Najua mtazamaji ya kwamba last week ulibaki ukijiuliza maswali mengi sana na kusema he atk, hata mimi nilikuwa najiuliza hivyo hivyo. Na sasa tumerudi hapa katika awamu ya pili tukiwa naye Virginia Wanjiru hapa Nakuru, na Kamiti is my very very good name. Na kama unavyokumbuka ni kwamba wakati ambapo alimpoteza marehemu baba yake, kuna mambo ambayo yalifuatia na akawa anamuona mpaka wanatembea naye, mpaka wanazungumza, anakwenda makaburini, anasimama hapo, wanatembea. It was so crazy. Mpaka wakati ambapo ilifika mahali amekwenda siku moja, alafu akapata amelala kwenye kaburi lake hapo juu, amevaa kama mtu ambaye aendeshaye pikipiki. Wakati ndivyo akamuuliza, mbona uongei? Sauti ilitoka ndani yake ya baba, anasema. And then ndivyo wakati aliona macho yake yamekuwa ni macho mekundu, na ni kana kwamba yanamchoma, alafu akasikia sauti imetoka ikamwambia kwamba wewe kanisaliti, si mimi nilikuwa nafaa kuwa futi 6 chini, ila wewe. Alafu sasa pale ambapo alikuwa amesimama like sasa cha ukweli, akaona kwamba mchanga unaanza kuondoka. There are things that are very very scary. It's like a movie. So tulikuwa tumeacha ule mama ambaye alikuja akakuondoa pale na yes.
Ya ule mama aliniondoa pale akanipeleka kwake na akaniombea sana.
Hey.
Hata alinichukua akiomba, alinibeba actually juu. Sababu hata singeweza kutembea. Nasikia miguu yangu imekuwa na singeweza kufanya chochote, alinibeba kama mtoto.
Yes.
Alipomaliza kuomba akaniambia amekuwa akiniona na Mungu akampa mzigo wa kuniombea, lakini alikuwa anaona nikiingia lakini haoni nikitoka. Sasa alikuwa kila wakati ananitime lakini hakuwahi niona. Hakuwahi niona nikitoka. And after hapo, after kufanyiwa hiyo ombi, akanifanyia ombi la toba na actually nilisindikiza hadi hapa. Na aliponiombea na akaniongelesha sana, akaenda zake. Lakini I never saw her again because hakufanya follow up. Alafu sasa mimi naona sasa uoga ukaniingia. Wakati nilikuwa natembea makaburini sikuwa na uoga, ningeenda anytime. Lakini sasa nikawa na ile fear. Yaani nikawa na uoga sana, hata nilikuwa na uoga, hata usiku sikuwa nazima stima. Lakini wiki ya kwanza nilikuwa na a lot of peace. Ilikuwa sasa in 2010. I remember kuna nabii alikuja nyumbani akaenda akaambia mamangu kuna mtoto wake mmoja amefungwa na mapepo, nitabidi tuombe. Sasa si mama akatuita home, akauliza ni nani. Sasa mimi hata sikusema, juu nilijaribu kufungua mdomo nikanyongwa. Na si mkono mmoja, mikono ilikuwa inakuja bila mwili inanichoke. So wakupata solution, singeweza kushare na yeyote. Anytime ningejaribu kuongea nilikuwa nanyongwa. Sasa wali have kuomba ili Mungu awarevealie, so they had to fast. I don't know for how many days. She's here, she can affirm that. And wakati waliomba wakapanga ile siku wanakuja, na wakaja. Na walikuja, sasa walikuja wakaanza tu maombi wakiwa kwa gate. After wameomba wakamaliza maombi, wakakunywa maji and everything, wakakula na wakaenda. Lakini they never asked shida ni nini. Waliomba tu Mungu watenganishe huyu mtoto na mapepo, lakini hawakujua shida iko wapi, hawakuniuliza chochote. Na pia hawakufanya follow up. Lakini that particular night, I had a night hata siwezi forget. Around midnight, okay, nilisikia something like very strong wind na nikaanza kutremble kabisa. Demons came, walikuwa wanaruka kama upepo, wakaingia wakajiset in the entire room. Then sasa nilikuwa hapo, sasa nashindwa nifanye nini. Sasa nikijaribu kuomba they choke me, nikijaribu kufanya chochote wanajaribu kunihook. Alafu sasa demon moja ikaongea, so they had covered themselves, so ni sura wako covered in black and all that. So ilikuwa ni kama kustruggle, jaribu kunichukua, tumetumwa na yule. Sasa nikiangalia yule ni nani, naona saa the ghost of my dad outside, yeye yuko ndani yako outside, wametumwa wanichukue. Sasa ile unajua sasa nilikuwa nishaelewa that's not my dad, hiyo ilikuwa demon, ilikuwa ghost.
Aha.
So I was resisting a lot, nilikuwa naomba, nikijaribu kuomba na nyongwa. Sasa nilikuwa naomba kimoyomoyo. Lakini sile hata kama naomba, maybe my prayers hazikuwa strong enough because the demons when I was praying, demons zilikuwa zinacheka. Unajua ile kuna ile kicheko inakaa ku yeah, so zinacheka zinacheka na zitanitocha.
Kukumoka.
Actually they tortured me for almost like 5 hours. From midnight zilikuwa zinaenda around 5.
Sasa uko solo, umelala solo.
Watoto wako, my husband that time alikuwa most of the time alikuwa anafika the wee hour of the morning. Hata sometimes mademons zingekuja zina, nilikuwa nashindwa kwani wamekutana nazo, wameziona. Wakati demons zinaenda na yeye ndio anaingia. Na hata wakati mwingi maybe wakati demons zimekuja akiwa hakuwa anaona, ananiambia I'm losing it. Awafikia yes.
We ni uragũrũka we. Yeah.
So, na hiyo torture iliendelea for so long, for so long. Ikafika mahali nikaanza kukua attacked physically, magonjwa kila aina.
Haya. Sasa imeanza kumanifest physically now.
Magonjwa actually, yes. Kama mwaka hiyo wa 2010 nilianguka, hata sijui niliniangusha kwa nyumba na nikakuwa unconscious, nikagongwa kichwa, nikashinda unconscious the whole day, nilipelekwa hosi, baadaye nimefanywa MRI and all that, nikakuwa niko na ruptured arteries, kuna membranes zilikuwa zina bleed between the brain and the skull.
Haya.
Sasa ikakuwa very tedious and long process ya treatment ambayo ilichukua 1 year almost na 7 months, na nilikuwa ndani Nairobi, of which singeingia jikoni, singetembea kwa jua, singekaa kwa jua hivi, nilikuwa nasikia dizziness and all that.
Haya. Haya.
Sasa kuna ile time pesa unajua kuna ile umetibiwa sana pesa mpaka zinaisha. And all, sasa ikafika mahali saa nikapiga magoti nikaambia Mungu, if you saved me the first day, because nilianguka na nilikuwa na internal bleeding na nikasurvive 9 hours peke yangu kwa nyumba, because nilisaviwa jioni, hata saizi ni save. Do you know that painful prayer? Nilipo sasa pata pesa ya kwenda kufanyiwa MRI, walishindwa, what did you do? Nilikuwa supposed kufanyiwa open surgery because nilikuwa na clot ambayo walikuwa wanajaribu kuineutralize na intravenous injection na haikuwa inaenda. So that prayer ilisaidia. Hata daktari mwenye alikuwa akinatenda alikuwa Muhindi. Sasa ningejaribu kumwambia this is God, hangeelewa. But nilimwambia I don't know what happened, but I knew what happened. Ilikuwa God. Because I remember hata wakati nililazwa hosi, the person ambaye tulikuwa tumelazwa naye alidie the first week. Alikuwa our injury were the same because yeye alikuwa ameanguka kutoka kwa mjengo na injury yake ilikuwa same na yangu, na yeye hakusurvive. Actually before nianguke hiyo time bado nilikuwa nimeota. So that's how God saved me through that. But magonjwa yali intensify. Kila mwaka nilikuwa na deal na challenge, nikagonjekanga ulcers, very severe ulcers, of which nilikuwa natapikanga damu. I never used to eat. I was very skinny. I remember those time hata nilikuwa na weigh 30 something kgs. I was very skinny. Actually hata ningeenda home, hata madhe angepika, nilikuwa natapika nikisikia tu harufu. Nilikuwa na survive kukula vegetables ambazo mimi nimepika tu na isipikwe na mtu mwingine juu isieko mafuta mob, iko tu kachumvi, iko tu crunchy. At least hiyo ndio ilikuwa inafanya nisitapike. Anything else nilikuwa nitapika. I had serious ulcers of which nilikuwa nasikia kama nakuwa pierced from here. Inatokea nyuma. Nilikuwa na ulcers kwa peptic na kwa duodenum. Alafu then I was so skinny, sometimes tumbo ina bloat kwa sababu ya gas, haukuli, uko tu hapo.
Na ni magonjwa hukuwa nazo.
Ni magonjwa sikuwa nazo. Mambo ikiendelea tu hivyo, ikafika 2015, mashida ndo hizo, mtoto wangu akakuwa poisoned. Hiyo that 2015 I went through a lot. I went through a lot. Alafu sasa ni kama nilikuwa nimebuild kiwall, nika retreat. Sasa nilikuwa ikafika mahali, juu kumefika mahali nikiomba, nilikuwa nasikia voices behind my head telling me this is your fault.
Yeah.
Ukisikia this is your fault, hata utaendelea kuomba. Alafu sasa nikiweza ku look back nasema if only I accepted, if only I didn't go to the graves, if only haya mambo yangetokea. Unaona hata mimi nikaanza pia kuji blame.
Yeah.
Unaona sasa nikaanza kukuwa na ile nikisema this is self inflicted pain, this is self inflicted sin and all that. Unasikia unagonjeka, bado demons zinakuja. Sasa wakati demons zilikuja for the first time, nikajiambia since the demons are coming, so what I have to do, niende nitafute fundi aende atengeneze tombstone ndio hii ghost siku inatoka. Sikuwa naelewa ni spiritual because unaona sasa nilikuwa na need, unaona after everything it happened nilikuwa nisharudi kama nimekuwa mtoto kabisa kiroho, of which I needed that someone to work with me. Sasa nikatafuta afundi na tukaongea naye. Actually hata sikumpeleka, nilimwambilia mahali kaburi iko, cause ni mahali huwezi shindwa. Nikamwambilia mahali kaburi iko, akanifanyia quotation. Sasa mahali tu tulienda na yeye ni pale Nyayo Garden, mahali uswa nini, mahali huwa wanauza traso tununue. Sasa tukanunua hizo everything else, nikamwambia nihesabie bei na kila kitu, hata sikuhusisha mtu yeyote, kaburi korogewe. Lakini sikujua ati ikikorogewa bado watatoka, lakini sasa hiyo haikuzuia chochote.
So unajaribu kukoroga uone kama ni kufungia na huko chini.
Yeah, ikaenda huko. Sasa on top of it all, I never even used to attend funeral. Juu anytime ninge attend any burial, pale kwa portrait nilikuwa naonanga ni my dad. Sasa inakuwa torture. I used to cry at every funeral. Hadi kafika mahali nikaanza kusema sitakuwa nikiattend.
Burial. Unaona sasa ile portrait, hata kama ni ya mtoto, hata kama ni ya mama, nilikuwa naona ule ni baba.
Wewe ni babako unaona hapo.
Sasa nilikuwa nalia sana. I remember one day niliattend burial lingine hapa Egerton. It was a young man who had died. Actually sikuwa namjua, nilikuwa mpeleka dadake. And wakati sasa ilikuwa inaofficiatiwa na father. So nilienda pale nikaanza kulalia sanduku nikilia nikisema why, why, why. So the mother thought I was the girlfriend of the young man and I had a small baby.
Guy. Au.
Nimemshika mkono, akasema ni kijana wangu alikuwa mpaka na mtoto na hakuwahi kuleta nyumbani. So I cried, I cried. Father akasema mwache alie, hiyo itasaidia. So the mother came, embraced me, akaniambia please, hebu kuja tukae pale. Tukaenda kwa tent ya familia and all that. All of a sudden nikafunguka macho nikasema wa okay, hapa ni wapi niko? So even the friend akaanza kukua, I so you knew my brother, I don't and all that.
Alalalala.
So even the friend say, hey, he was secretive, even as we didn't know. Sasa ni mtu sijui kabisa, ni ile mtu anaweza kuambia I have a friend, then lose, yani unaweza lose a relative, sasa nikupeleke.
Na ni mtu hujui kabisa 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 kabisa. Unipeleke kuzi unanijua wewe.
Yeah, sasa nimefika pale nimeangalia kwa portrait nikaona the coffin yenye ulizika exact kama ulizika my dad nayo na kila kitu. Sasa ile unalia sasa, we, yani shetani anajua kuaibisha mtu tu. Ile tu nililia na wakanipea time ya kumwona. I really cried. But kumbe ninaomboleza mtu mwenye sijui. Sasa wakati sasa nilirealize hapana, sasa tena kidogo kidogo macho ikafunguka, hata sikungoja burial ishe. Mi nikadisappear. So I had to look for that friend after maybe wamesettle and all that, nimuexplainie, but ali understand. Ali understand. So it was torture. Ningeattend any burial, singetaka kuona hata gari yote imepita ya hearse. Nikiona hearse nilikuwa naonanga ni kama picha ya my dad imechorwa all over. Yani singeona mahali kuna coffin. Yani ilikuwa torture, real torture.
A crazy one.
Una deal na hii, una deal na hii, yani haukuwa free, ulikuwa tu hapo. Sasa ikafika mahali sasa nikaanza ilipofika 2015 kwa sababu hizo challenges, wakati mtoto wangu alikuwa poisoned in a family function.
Ati mtoto akakuwa poison.
Yes, tukaenda in a family function, mtoto akakuwa poisoned. Sasa hapo, yeah, ilikuwa deliberate because he was the only one who suffered.
Deliberately ama accidentally?
Tulikuwa Nyandarua, but thank God Mungu alimuokoa because it was very harsh poison. Juu alianza alikuwa na burns from the mouth. Yani ilikuwa imemuaffect kabisa, but thank God ako sawa, alienda, Mungu alimuokoa.
How old?
Then he was 8. He was 8 years.
Okay.
Yes. Because tulitoka Nyandarua tukakuja, hata ni kama hata gari ilikuwa ina fly. Ndio daktari sasa okay, mahali tuliadmitiwa walikuwa wanasema ni Nyahururu, wakasema hii ni food poisoning. Sasa nashangaa, okay, the skin is turning pale, anaendesha anatoa choo iko imejaa damu, burns ndio hizo yani nikaona hapana, this is not okay. Alafu sasa ukipiga simu nyumbani hakuna mtu mwingine ako affected, kwani ni yeye tu. Sasa mimi nikapigia pediatrician wake, sasa nikamuelezea vile mtoto yuko na vile daktari ametuambia, akaniambia immediately, I don't know how you're going to reach here, even if you'll fly, don't care, but I want you to rush to Evans. Nimepeana instructions. By God's grace tukafika Evans and all that, na akakuwa attended to. Alikuwa amekuwa dehydrated, akaekewa IVs and all that. After 21 days ndio tukadischargiwa.
After 21 days, it was a serious case.
Yes, it was serious. Yes. So in 2016, hiyo 2015 I started now praying and fasting. I used to go mlimani kuomba sana and God akanipea, I don't know, I think ni neema tu. Sasa nilipoenda nilikuwa nimepanga kufanya fasting but sikujua naombea nini because nikiomba unanyongwa, so utaombea nini? Lakini sasa ningeenda place ingine yenye si hapa, sikuwa naatakiwa. Hata ningeenda kulala in a certain place ambapo si hapa, sikuwa nakuwa attacked. Na actually even my children were never attacked apart from sababu mwenye alipoisoniwa, hakuna mwenye alikuwa affected. Hata wakati demons zilikuwa zinakuja zinafanya whatever zinafanya, hazikuwa attack watoto. Sasa nilikuwa nawaangalia, they were very sound asleep. And actually the ghost used to sometimes, hata ningesuku nguo za mtoto, unapata instead ya kuguza nguo unaguza kichwa ya my dad. Jikoni ukijaribu kuprepare breakfast unasikia na kunokia dirisha, nakwambia, "Hey dear, count me." Alikuwa anapenda pancake sana na nilikuwa napenda kupika pancake. So angeninokia dirisha na ananiambia, "Count me in." Alafu sasa ningetembea kwa barabara unamwona anakuja na kutokea, anakuchanganya, unakuwa confused. So ilikuwa real torture which happened for 6 years.
Yeah.
But through God's grace, we Mkristo ukiwa pale unafikirianga hakuna demons, mapepo huwa yana manifest. Wakati hata Yesu alikuwa duniani, Wakati wote angetembea mapepo yalikuwa na manifest. Mapepo yanaongojeanga, shetani hakuangi jehanamu amekalia kiti na pembe mrefu amekaa pale, anakuanga all over looking for someone to devour. Ukirelax, ukikuwa ignorant, ana attack your prayer life, ana attack your word life na anakuingia na hautafanya chochote kama utaweza kujua ukweli.
Everything.
So wakati nilienda nilipata ufunuo kwenda kufunga na kuomba, lakini sasa ushaikaa mahali mpaka unaanza kuangalia reality ya God in your life unaikosa because you're praying but you're not getting results.
Mm. Mm-hmm.
And those days wakati nilikuwa naomba, most of the time hata siombi, nilikuwa naekanga Bible hapa na ingine naeka kwa mgongo, alafu nafunga kamba on the chest na ingine kwa mgongo, lakini haikuwa inafanya anything, haikuwa inazuia mapepo isikuje, na mapepo ziliishi tu kunichekelea.
Mm-hmm.
Sasa hiyo time nilipoenda prayer center, siku ya kwanza hata sikufanya chochote, nilikuwa tu na tafakari, nawaza, nashindwa what kind of life is this? Oh God, give me rest. Sasa ilikuwa tu sielewi. Sasa hiyo jioni ndio nikakumbuka about Esther's fast. Sasa nikapanga I'll stay here for 4 days. Hii ya kwanza naona sasa imeisha na sijafanya chochote, sijaomba. Sasa from tomorrow I'll do Esther's fast. Alafu sasa nikapata ile hali ya kukuwa broken before God. Nikakuwa na ile hali ya acknowledgement. Sasa nikakuwa na ile hali ya kurepent. Total repentance, ile kama mwanampotevu alipojirudia na kusema I'm coming back home, because before you repent you have to know your roots, your roots in Christ.
Mm. Yeah.
Sasa nikakuwa na hiyo hali ya kuvunjika sana mbele za Mungu for those 3 days.
Mm. Mm-hmm.
I remember it was on a Friday when I was coming from the prayer center and I came back home. Nilipokuja sasa nikaambia God, whatever I prayed for, Lord, fulfill it for me and make it permanent. So that particular night, kama kawaida, okay, hata kama niliomba, niliweka bado Bible hapa na ingine bado kwa mgongo, but ingine kuweka Bible hapa ya ikaanguka.
Mm-hmm.
Sasa ilipoanguka nikajifungua kitabu cha Zaburi. All of a sudden I felt a lot of heat in my body. Na mi sijui nilijipata chini aje, nikakneel. Actually mahali penye nilikneel ni mahali kuna tiles, hakukuwa na any mat, kulikuwa na baridi. Nikakneel and I knelt there. I started, nikakuwa glued in the book of Psalms 23. So I started reading loud, prayerfully, Psalms 23. Ninasoma, ninamaliza. The Lord is my shepherd. Nikiangalia saa, I never lacked a wristwatch because nilikuwa naangalia time ya demons. Juu demons walikuwa wanakujanga midnight, saa 6 na watakaa mpaka 4 or 5. Sasa yes.
Terrorizing you with, yeah.
But I'm telling you, sasa nikaanza tears zikaanza kunitoka, joto, nasikia joint zangu zote zimekuwa moto. Kumbe ilikuwa tu God ananipea encounter. And mind you, demons never showed up. Sasa mimi sasa nikasema, oh, so see, this is the secret. The word of God, he fears the word of God. Sasa nikakuwa ninaomba prayerfully. Sasa God akaanza kunipea more scriptures. Nikaanza kuomba Psalms 121, nikaanza kuomba Psalms 91. Naanza kuomba, yani nafungua tu Bible naomba, lakini ilikuwa tu the book of Psalms. Alafu sasa nikapata bado unajipata unafungua verse Isaiah 54:17, no weapon formed against me shall prosper. Unairudia over and over. And actually that time nilikneel hapo for 5 hours, but demon never showed up again. Hiyo ilikuwa self deliverance na ili happen hivyo completely.
Like they disappeared.
They disappeared completely. But even though nilikuwa na self deliverance, I wasn't made whole.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Still magonjwa ziliendelea kuintensify because I went and struggled with a lot of health issues. Unapata disc bulge, unapata unaenda hosi, okay, nikaanza ku lose my mobility. Unapata nikaenda hosi kupigwa picha, naambiwa kuna L4 na L5 disc zimeherniate, zimeguza nerves, that's why uko katika hii hali. So nikaanza ku lose mobility na nikaambiwa if you're not operated on, you're going to paralyze.
Hala.
Una imagine unaambiwa uko na hiyo disc bulge, at the same time unadiagnosiwa na arthritis between your pelvis area and the vertebrae of the spine na hizo joints, hizo shida zote.
Eh.
At the same time unaambiwa uko na ovarian cyst in both ovaries, yani shida hata uelewi za kishetani tu.
Mm.
So I dealt with a lot of health issues. Sasa hizo mashida zote zikanipata hata during COVID, of which nilikuwa naenda kuona daktari Nairobi and all that. Hizo magonjwa zote zikinipata, sikuwa na share hata mamangu hapa, she's my witness. Hata yeye sikuwa na share naye.
Mm.
Lakini hiyo time yote demons zilikuwa zishaniachilia, lakini sasa tuna deal na demons zingine za magonjwa.
Mm.
Juzi ugonjwa zilikuwa nakaa demonic, zinakaa satanic.
Mm. Mm.
So last year a friend of mine akaniambia, hey, by the way, hizi unajua sasa ilikuwa ni kama pattern.
Yeah.
Yaani unataka umekuja kumebona kidragon kinakupeleka round, round and round and round and round.
Because after nimepata self deliverance, God akanipea strength, nikakuwa more prayerful. Nakuwa more prayerful sana na nikakuwa nika engage the scripture sana, nikaanza kusoma maandiko. Unaona ile time sasa demons walikuwa wanani attack, sababu hata nilikuwa silali. Sasa nikaiconvert ikakuwa sasa ni kuomba na kusoma word.
Yeah.
Sasa mimi nikasema hata sitakuwa nikilala, nitakuwa nikifanya nini? They convert ikuwe sasa time yangu na God.
Ah.
Na nikawa hata silali sana, nikakuwa naomba sana, nikakuwa, lakini the more una intensify in prayers, attacks za magonjwa bado zinakupata.
Yes.
Unajua itafika mahali umekuwa mgonjwa sana, of which umepewa dawa zina kumake drowsy, sometimes utalala.
Mm.
So ukilala na maybe hiyo time hukuweza kuomba, si unaleta hizo dreams.
Sure. Yeah.
Alafu maybe hata ile scripture ulikuwa umesoma hata kama ni jana, unajaribu kukumbuka. Juu unaona wakati sasa una make declarations na haubase kwa scripture, haikui powerful ama haikui effective.
Mm.
Sasa nilikuwa najaribu kukumbuka any scripture. Juu unaona sasa zile drugs zimekuja zikakupeleka round, zinakupeleka in bushy places, zinakupeleka any places zinaogopesha tu, alafu zinakurudisha. Sasa unajipata uko empty.
Mm.
Ni kama zinakuja kusap. Yaani sasa ni ile sasa unakaa unakaa unasema, wow, what is going on?
Mm-hmm.
So that's when I decided that I needed to see someone ambaye at least anaweza take through deliverance.
Mm-hmm.
Tukapata Pastor James. So nikaenda nikashare naye story yangu. You know, before maybe akufanyie deliverance ama ufanyiwe deliverance, lazima una nini? Una share. Unakuwa delivered kwa nini?
Yeah. Yeah.
So I had to share my entire story with him.
Yeah. Yeah.
After sharing he got shocked. Akaniambia hata kama nimefanya deliverance for so long, sijaisikia a case like this.
Mm.
But sasa tukaanza process ya deliverance and all that. And I thank God through deliverance even my husband got saved.
Hallelujah.
Hizo satanic dreams zikaisha.
Mm-hmm.
I used to be sickly all round, ulcers nini kila time. Mimi hata singekula kwa wenyewe, hata singe na mahali kuna bash nikule.
Yeah.
I used to hide ama naenda kusaidia watu wa kuserve. At least I do something ndio mtu asiniulize mbona ukuli.
Mm-hmm.
So my aim for testifying, brethren ambao mnanitazama, ikiwa ulimpoteza mtoto, ulimpoteza baba and you're still holding on to their memories, please let go.
Yeah.
Just it's, you know, nilikuja kucompare pain yenye nimeenda through na forgiveness. When you don't forgive, so unahebanga ile anger, eventually inazaa bitterness, eventually inazaa kifo. So you have to let go, you have to release those people. Kifo inakuanga very painful, especially to a loved one. And when you love someone so much na ameaga, ameenda, alafu you don't know maisha yako itakuwaje bila yeye. Wewe unakubali, Mungu anakusaidianga ku release, just let go.
Yeah.
Alafu sasa unaambia God, at least help me to cherish the nice memories I had with this particular person, because mimi hizi shida zote zilikuja ni kwa sababu I loved my dad so much. I never accepted his death. You know, acceptance inakuanga mwanzo wa healing, because losing a loved one inakuanga, unaona acceptance sometimes hiyo pain inakuanga ni kama very wide and very long road.
Yeah.
Unaonanga njia ni mrefu sana, how will I survive without this person? Because if you don't accept, tena atatake advantage.
Mm.
Ataanza kuvaa sura yake, anakutokea unafikiria ni malaika, anakutokea na unasema ati malaika amenitembelea in form of my mother. That's not your mother, that's not your dad, that's not your brother, that's not your uncle. That's a demon. Na atavaa sura yake.
Mm.
Sasa kwa hivyo usikae hapo unasema ati hey, mimi mamangu uniongelesha, babangu uniongelesha and you're okay with it. No. Hii testimony yangu ningependa kusaidia wote ambao wamefungwa, ambao wana hold on to their loved ones na wanafikiria kwamba holding on na tunawapenda sana. Just let go.
Yeah.
Let them go, let them rest, na we healing itaanza ku take place from them.
Oh yes.
Because me myself, I went through pain, I went through torture, I went through health setbacks, zikanieka vidonda, but I cherish my scars because today I'm speaking because of God's grace. Because if it's not for his grace, sijui kama ningekuwa hai siku ya leo.
Oh yes.
Kaburi lingenimeza kwa wazi.
Sure.
Hata wale wazazi wangu wangekaa wakinitafutanga, watoto wangekaa wakinitafuta niliendanga wapi, juu ningemezwa na makaburi, nani angejua kwenye ningetokea?
Mm. Aliendaga wapi? Yeah. That is true.
Because I dwelt in that kingdom of demons because I inflicted myself the pain.
Mm.
Na lakini Mungu ni wa huruma nyingi.
Amen.
Nilipovunjika na kubondeka mbele zake, alinionea huruma na akanipa second chance of life, and that's why I'm here to proclaim his glory, his victory, his goodness, his mercies, because niko hapa kwa sababu ya huruma zake, si kitu kingine.
Wow. Yes.
Because the mercies of God. Unajua wakati mwana mpotevu alitenda yale aliyotenda yote, wakati aliamua, he came back to his senses, alikuja kwa babake na akaambia babake, nimekosa.
Mm.
Mimi pia nilienda kwa Mungu nikaambia Mungu nimekosa. Na huruma zake Mungu Zikaniokoa.
Oh yes.
So you're out there, you're broken, you're sad, you're going through the same thing. Endea Mungu, vunjika mbele zake.
Mm.
Unajua wakati umekuwa na ile moyo wa kuvunjika na kubondeka mbele zake Mungu hata kuacha.
Yes.
Enda usome Psalms 51. Uangalie kilio cha David alipoasi mbele za Mungu, alipoua Uria, alipoenda na Bathsheba and all that. Alirealize makosa yake na akavunjika sana mbele zake Mungu, naye Mungu akamwonea huruma.
Amen.
And that has been my prayer.
Wow.
Wakati wote umepitia hali yoyote, jua Mungu ako na nguvu na ako na uwezo wa kukukomboa na kukuredeem.
Amen. Amen.
Amen.
And here you are, you no longer see those demons.
No.
You are free and free indeed.
At times you can get delivered from self, you can get deliverance from demons, lakini sasa hujakuwa made whole.
Yeah. Yeah.
Because when I started those sessions of deliverance, I was made whole.
Yeah.
Unaona zile magonjwa jota nilikuwa naendanga therapy because I had lost my mobility, and my family had tried even things, tried to take me even, wanafikiria maybe kuna vitu baba hakufanya, so they tried to do a lot of stuff, but hazikumake any difference.
Mm-hmm. Mm. Yeah.
But after deliverance, zote zikaisha.
Wow.
I can smile, na hii smile, unajua the best smile ni yenye ime overcome pain.
Yeah. Yeah.
Unajua wakati una smile, you smile genuinely, because before nilikuwa na wear a very fake smile because deep inside I was bleeding.
Mm. Yeah.
But now I can wear a smile na niseme surely God lives.
That is true. A real one.
Yes, he lives.
Yeah.
Kuna ukombozi as long as you know who you are.
Yeah. Eh.
Jijue na ujielewe na ujue ni nani katika ufalme wa Mungu.
Amen.
Because everything happens for a reason.
Wow.
Because all this that have happened, I've learned a lot. It was like I was in a learning curve.
Yeah.
I was in a learning assignment. I've learned a lot through the challenges. Actually, it was like a blessing in disguise, because everything that happened ilinileta karibu na Mungu sana.
Mm. Yeah.
Sasa nikaanza kutrain myself to be godly. I learned to wake up early, to meet God early, to read the word early, wakati the environment is very quiet. And then imekuwa something to cherish, of which I'm doing until today.
Wow.
Because wakati sasa nilisema my people are attacking hiyo time, nikasema hiyo time na mimi sasa ndio ndaweka hiyo spiritual warfare, sitampa nafasi.
Mm. Oh yes. Oh yes.
Hata mimi saizi nikapata nafasi ya kwenda mahali kuna matanga, nikipata tu opportunity ya kuongea, huwa naambia watu, please accept.
Yes.
Let this person go.
Oh yes.
Don't hold on.
Those two episodes are just something else. So, hata sitaongeza mambo mingi kwa sababu najua labda kuna ambaye umekuwa ukifuatilia na umekuwa ukipitia hali sawia, ama hata mbaya na zaidi, ama si mbaya sana lakini ulikuwa unaelekea hapo. Tafadhali, kama vile ambavyo umeambiwa, accept and move on. Pray to God, he's going to deliver you. Just let them rest. Because the moment you start holding on to those people, the enemy will take their form. He will be showing up. He will frustrate you. You will stagnate. Utakuwa unashindwa nini mambo yako sijui nini. And then kutakuwa na kuwa na physical manifestations, magonjwa, attacks zingine hata ujui, until the day you will know who you are in Christ Jesus. That is where your deliverance itaanzia. Kamiti is my name. Sunday ambayo inakuja ni ushuhuda mwingine. Marudio ya hii itakuwa ni ya Alhamisi saa 12:30 jioni. Lala salama kesho ndani ya Raushwa. Kwa heri.